Mambo vipi mtazamaji wa SauTV? Karibu katika Girls Standard. Siku ya leo tutakwenda kujadili mada inayosema kuna umuhimu gani kwa binti kuzingatia mavazi kulingana na muktadha mbalimbali. Siku hizi mabinti wamekuwa wanavaa tu ili kuonekana wakiwa nadhifu, lakini hawazingatii mavazi kutokana na muktadha ambao wanakuwepo. Na siku ya leo katika kujadili mada hii nitakuwa naye Deodeta pamoja na Alice. Uswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Tunaponaje? Kupitia madini na mambo ambayo atakwenda kutueleza wageni wetu wa leo. Utakuwa nami Merina Po, mtangazaji wako wa siku hii ya leo. Karibu ambatane nami mwanzo mpaka mwisho kujifunza namna gani binti unatakiwa kuzingatia mavazi kulingana na muktadha mbalimbali. Habari zenu?
Salama, asante na wewe pia.
Mmependeza. Hongereni sana.
Asante na wewe pia.
Mmependeza sana. Ehe, niambie unaelewa nini kuhusiana na kuzingatia mavazi kulingana na muktadha mbalimbali?
Kwa mimi ninavyoelewa ni kwamba ni ile elimu ambayo mtu anakuwa nayo kuhusu aina gani ya mavazi anabidi avae sehemu fulani na kwa wakati gani.
Tukienda kwa Alice hapo, unaelewa nini juu ya hii mada yetu ya leo?
Mimi sidhani kama naenda mbali na rafiki yangu hapa. Muktadha, mavazi kulingana na muktadha ni ile namna ambayo mtu anaweza kuzingatia kuvaa, yani na kuelewa avae mavazi ya aina gani kwenye mazingira yake.
Okay.
Hilo ndo naweza nikasema.
Swali langu la uzushi kwako, wewe umezingatia mavazi?
Mimi hapa binafsi nimezingatia.
Umezingatia?
Yeah, nimezingatia.
Kija kwa Deodeta?
Mimi naweza nisema nimejitahidi.
Yeah, umejitahidi ila bado unapaswa kuendelea.
Ndio.
Okay, hongereni sana.
Asante.
Na nikirejea kwako, unaelewa nini juu ya umuhimu wa binti kuzingatia mavazi kutokana na muktadha mbalimbali?
Mimi ninavyoelewa ni muhimu sana kwa binti kuzingatia namna ya kuvaa kulingana na mazingira ambayo anaelekea. Kwa mfano, kwa upande wangu mimi binafsi, sio vizuri sana kama utakuwa labda unaenda kanisani alafu ukavaa mavazi ya beach. Au unajua hii dunia ni ajabu sana. Unaweza unakutana na mtu amevaa labda nguo ya kung'ang'aa sana na ni mchana, jua linapiga.
Anakuwa na kisi.
Yani huyo mtu anafaa kuulizwa kwamba dada, unaenda night club?
Maanake jamii imeshatambua kabisa lile nguo alovaa inapaswa kuvaliwa sehemu fulani.
Hivi sasa niulize, huyo mtu anakuwa na lengo gani wakati anavaa hiyo nguo, jua linawaka kabisa na nguo yake nyeusi alafu ya kung'ang'aa. Wakati mwingine unakuta labda imeishia zake hapa, yuko zake njiani, anatembea na hawazi chochote, inang'ang'aa. Huyo mtu kwa kweli anafaa kuulizwa swali kama hilo kwamba anaelekea night club. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri kabisa kuzingatia mavazi wakati unaenda eneo husika.
Okay.
Yaani kama unaenda kanisani, tafadhali vaa nguo ya kanisani. Kama unaenda labda night club, usituvalie nguo ya kanisani.
Beach. Okay.
Yeah, ndio hicho ninachokielewa.
Tusikie kutoka kwa Deodeta, yeye anaelewa nini juu ya umuhimu wa binti kuzingatia mavazi?
Kwa mimi hiyo mi naona kama vile ni common sense ambayo mtu anakuwa nayo, sio tu kwa wadada, hata wakaka, kwa sababu kuna mavazi mengine huwezi ukaniambia utavaa mchana, it will be very inappropriate.
Anakuwa nayo.
So like kama hapa rafiki yangu Alice alivyosema kwamba huwezi ukavaa nguo za kung'ang'aa au mchana au ukavaa kimini unaenda kanisani.
Okay.
Obvious people expect you to wear a specific attire in a specific time and place.
Okay.
Yes.
Tusalie hapo hapo kwako. Unadhani kuna umuhimu gani wa binti kupata elimu kuhusiana na kuzingatia mavazi?
Yes.
Kuna umuhimu wowote? Kwa nini?
Ndiyo, kuna umuhimu. Mabinti wanabidi wafundishwe majumbani kwao, hata kama sio na wazazi, hata mashuleni wanapokuwa wanaenda, kwamba msichana anabidi ajiheshimu, anabidi ajipende mwili wake.
Yeah.
Yes.
Tukirejea kwako Alice, wewe unazingatia nini ukiwa unataka kuvaa? Yaani kwa mfano kama nichukulie mfano mimi kama nikiwa natoka naweza kusema mimi nazingatia lipstick. Nazingatia. Wewe unazingatia nini?
Cha kwanza, mimi napenda kupendeza jamani. Cha kwanza napenda kupendeza.
Hongera kwa hilo.
Kwa hiyo sasa, ikiwa nataka kutoka, ninachokizingatia kwa upande wa mavazi tunazungumzia, ninaangalia hivi, yani naweza nikachukua hata lisana na nachagua nguo pale, yani naweka hii, naona hii hamna, naweka hii.
Hii hamna hii.
Kwa hiyo hapa unaponiona hapa, naweza kama nimetumia nusu saa tafuta hii buti hivi kweli itaendana hapa eh?
Ehe.
Yani naangalia angalia. Kwa hiyo mimi nazingatia sana hivi leo natoka tokaje hivi, Au wakati naweza nikatoka nje, nimeshavaa nguo yangu, naangalia reaction ya watu hapo.
Watakuonaje?
Nikiona watu wamekaa najua sijapendeza, narudi tafute nguo nyingine. Alafu nikiona nikitoka sio umependeza, hapo ndo najisikia fresh, natoka.
Unaweza ukatumia lisali moja.
Natumia lisali moja nikiandaa nguo, ni navaa natoa, niangalie nimependeza kiasi gani.
Upande wangu hapo unatumiaga muda gani kuonekana uko smart?
Actually, kwa mimi kwa mavazi sio sana, situmii nguvu nyingi. But I just like to be beautiful.
Okay?
Yes.
Na nakuona kwa umekuwa. Kwa hiyo siku ya leo hapo umepangilia kutokana na muktadha ama umetundika tu?
Nimetundika.
Leo umeamua kujitundika.
Umetundika.
Ongea. Vipi Alice wewe?
Mimi nimejipanga, nikwambia nakaa lisali moja na maana nimejipanga. Yaani na nilipanga toka jana nitatoka.
Umejipanga.
Kwa hiyo nimeweza kutoka hivi nitavaa nguo gani? Nimepanga toka jana usiku, lakini still ilipofika muda wa kutoka nimetumia lisaa kutafuta nguo.
Hongera. Sasa tukirejea kwako Deodata, unadhani mabinti wengi huwa wanatamani kuvaa kutokana na muktadha ambao wanaenda? Kwa mfano mtu anaenda kwenye sherehe anatamani kwa pia kisherehe sherehe, lakini kuna changamoto ambazo zinawakumba katika swala zima la kuamua namna gani ya kuvaa. Vipi wewe unaonaje hiyo changamoto?
Kwanza saa nyingine wadada tumeumbiwa na different body sizes. Kwa unakuta plus size girls tuna changamoto sana ya kupata nguo ambazo zinaweza zikatukaa.
Zina fit.
Yes. Kwa sababu ukiona imetundikwa hivi nguo dukani utasema oh, inanitosha.
Enda kuichukua sasa.
Ukienda kuichukua uende nyumbani kuijaribishia unakuta hivyo imekubana. Unaweza ukavaa. Hata mimi pia siwezi nikavaa nguo iliyobana.
Uwezo kama.
I feel uncomfortable.
Lakini pia kuna kingine. Inategemea pia na sherehe yenyewe iko wapi. Unajua tuko hapa mjini, si ndio? Lakini una sherehe ya kijijini.
Kijijini.
Alafu wewe umezoea sherehe zako za mjini, unajua sasa za namna ya kuzitengeneza.
Crop top.
Sasa wakati huo tinga zako crop top na t-shirt chako, nenda kijijini.
Timba kijijini.
Kwa upande wangu mimi kule kijijini kwangu baba ananikataa, anasema sina mtoto hapa. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto, jamii inakuwa inakutazamaje.
Ina mtazamo,
Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto, mtazamo wa jamii.
changamoto. Unadhani mavazi yana athari gani kwa binti katika taswira ya jamii?
Sema ukweli, watu wengi wana judge by the way you look, by the way you dress up. So hata kama kuna zile tabia ambazo watu wanakufikiria unazo, lakini wakiona umevaa kama mchana umevaa kimini, huyo atakuwa
Watakufikiria vile wanavyojua wao.
yes. Lakini mtu usikute umevaa kwa sababu you see, oh, I'm comfortable in this, or I look smart in this.
Yes.
Yes.
Na hiyo ni kawaida kabisa kwenye jamii. Yaani unakuta, yaani tena kuna jamii nyingine unakuta mtu akikuta labda unajua kuna mikoa mingine ina joto sana. Kwa hiyo unaamua zako unapiga zako kipensi, unavaa fresh huko juu, afu unatoka. Ukitoka tunaambiwa yule binti yaani wanakuchukulia kuna namna fulani hivi wanakuchukulia, naona kama yaani huyu jamaa, huyu binti kwenye maadili huyu hayuko sawa kabisa.
Hata sio mbali kwa wazazi wetu tu pale, ukivaa tu siku labda suruali imekubana sana, mzazi anakuambia huyo hapo unaona umevaa umependeza, umemaliza yani.
Umetoka mwenyewe hapo.
Lazima utajishtukia kwanza.
Lakini unajua nini, mzazi naye anapokuambia hivyo anajua labda unaenda wapi. Sasa kwa mfano katika mada yetu ya leo tunazungumzia kwamba unavaaje kwenye eneo husika, kwenye muktadha gani unaenda. Kwa mfano huwezi kuniambia sasa wewe unaenda kwenye msiba, unaona jamii nzima imevaa mabaibui, madira nini, afu unaenda umevaa skini. Au shoga yangu unaenda umevaa buti, unaweza?
Unajua mtangazaji, sio kila utakapokwenda mzazi atapafahamu, kwa sababu wewe sasa hivi ni mtu mzima. Kwa hiyo usiniambie kwamba in case umeenda nyumbani kwenu mara moja tu kutembea, unataka kutoka, eti mzazi atakwambia fulani unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Alice unaenda wapi? Sidhani kama hicho kitu kitatokea.
Yes.
Lakini haijalishi utakuwa unaenda wapi, akikuona tu na kisuruali chako na
Aongee ila.
yaani kuna wazazi wengine kama wapangu watu wengine atakwambia hivyo visuruali hivyo visuruali, amemaliza, wewe mwenyewe utajiongeza.
Eti, Mtazamaji, hii ni Girls Standard na mada iliyopo mezani siku hii ya leo, kuna umuhimu gani wa binti kuzingatia mavazi kutokana na muktadha mbalimbali. Endelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nikirejea kwako Deodata, unadhani kuna tofauti yoyote ya kimavazi kulingana na muktadha wa kiutamaduni, kidini ama kijamii? Tupe madini hapo.
Okay. Kwanza tukianza na tamaduni za kijamii, Mavazi ya kijamii.
Amini kwenye upande wa jamii.
Yes, upande wa jamii. Ukienda maeneo ya pwani hivi, kuanzia Morogoro, Bagamoyo huko, yes.
Tanga, Uzaramoni huko nini?
Wanawake wengi kule unakuta wamevaa madera. Yes, yani kama vile imekuwa tamaduni kwao. Yes.
Na imeshakuwa namna yao ya kuvaa.
Imekuwa kama vile namna yao kuvaa na hamna mtu anayechukulia kama vile it's not like normal. Yes.
Hiyo ni kwa upande wa kule, wa utamaduni wa kule.
Pwani.
Mimi univalishi dera bado. Sasa siku nitumbukie bure, sivai dera.
Kwa wewe sasa unatuambiaje utamaduni? Kwenye upande wa utamaduni.
Kwenye upande wa utamaduni
Yaani kuna tofauti yote ya mavazi kulinganisha muktadha wa utamaduni, kidini, kielimu, kwenye kijamii ama
kuna utofauti. Kwa mfano, kwa upande wa kidini. Kwa upande wa kidini tuna sasa dini mbili ambazo tunasema zimeshika dunia, yes.
Common.
Dini mbili ya Kiislamu na Kikristo. Muislamu ambaye tunasema achana sana wao Waislamu wa sasa, wale ambao hawazingatii. Lakini unajua kuna wale ambao Waislamu wanafuata dini kabisa. Wale pale ni nadra sana kumkuta msichana au mwanamke anatembea kichwa wazi bila kufunika, namaanisha, au amevaa nguo fupi au amevaa suruali.
Kichwa.
Yaani mara nyingi unakuta yani mtu kajifunika, wanasema wao wanaita sitara, yani wanajistiri. Lakini kuna Wakristo pia. Wakristo nao ni tofauti kabisa na Waislamu. Kwanza Mkristo afuniki kichwa. Kuna watu wengine wameenda zaidi na kanisani anaweza akaingia zake na suruali na asisemeshwe. Kwa hiyo ni utofauti mkubwa ulioko, lakini Muislamu hawezi kwenda msikitini na suruali kama ni wa kike.
Kutokana na ile dini inavyoruhusu.
Na zile dini yao.
Ofisini kuna nanili mavazi ambayo yanatakiwa kuvaliwa. Yes. Kama wanasheria, obvious ni suit.
Kama wewe hapo. Kwa hiyo na wewe unazingatiaga hapo.
Muhimu.
Kwa hiyo ofisini suti, kanisani.
Magauni. Vitu.
Sasa tukielekea mwishoni wa mada yetu, tukianza na Leodeta, una lipi la kuambia ama una ushauri gani kwa mabinti kutokana na hii mada yetu ya leo?
Nachoweza kuwashauri mabinti wenzangu ni kwamba kabla hawajaamua kuvaa nguo fulani, waangalie kwanza ni hiyo nguo wanaenda kuivalia sehemu gani na ni kwa nini wanainunua. Saa ingine mtu unaweza ukanunua nguo lakini ukakosa pa kuivalia, ikabaki tu kabatini. Na pia waangalie kipato chao, sio kwa sababu umemwona labda superstar fulani amevaa nguo fulani na wewe ukaenda kununua kwa sababu fulani kavaa.
Yeah, ana sehemu ya kwenda kuivaa.
Yeye anasema kwenda kuivaa.
Na wewe? Asanteni sana kwa hayo ambayo mmeongea. Naamini binti ambaye anamtazama amejifunza mengi kutoka kwenu. Shukrani sana. Kufikia hapa hatuna la ziada katika siku hii ya leo, na mada ambayo tulikuwa nayo siku hii ya leo ni umuhimu wa binti kuzingatia mavazi kutokana na muktadha mbalimbali. Kupitia wageni wangu ambao tumekwenda kujadili mada hii, natumaini binti umejifunza mambo mengi sana. Moja ya jambo kubwa ambalo binti unapaswa kulizingatia ni kuvaa kutokana na muktadha ambao uliopo. Uko beach, vaa kibichi. Upo kanisani, vaa kama unaenda kanisani. Moja ya jambo ambalo amelisisitiza sana wageni wangu wa leo. Na siku ya leo nilikuwa naye Leodeta pamoja na Alice. Kwa pamoja naamini umejifunza mambo mengi sana. Nikusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok kwa jina moja tu la SauTV TZ. Na hii ndio GIRLS Standard, where girls inspire changes.